Na ndio maana ikafikia hatua nikuite bwana shemeji nikueleze hizi habari. Wewe ni mwanaume mwenzangu, unajua uchungu wa mwanamke. Ungekuwa ni wewe ungefanya nini?
Eh?
Wivu, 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 utani wivu mwana wa mwenzi.
Hivi wewe nikisema leo nikupige au nikufukuze uende zako kwenu, mtakuja kuniambia kwamba mimi nakuonea? Eh? Maana yani nyinyi wanawake unajua mimi siwaelewi. Matatizo mnaanzisha nyinyi wenyewe. Alafu bado pia kwenye kesi mnataka muonekane kwamba nyinyi ndo hamna hatia. Hivi hizo tabia huwa nyinyi mnazitolea wapi? Kwa sababu kila nikikuachia upenyo lazima uniletee matatizo. Mara ya kwanza umetoka umeenda kujarika kwenye shughuli, umeniletea vijola hapo. Hujanipa taarifa wala nini? Nikalipotezea. Ukatoka ukaniletea mabaa media hapo, unaniambia marafiki zako. Wanakuambia uende ukacheze chura. Nikaona hiyo sio kesi. Mara tatu unaambiwa uende sokoni, unaenda kusimama na wanaume njiani. Haya, baada uje tuliongee swala, umekimbilia sijui wapi huko. Hivyo mimi nikufanye nini wewe?
Lakini wewe mume wangu, kwa hiyo mambo tushaongea chumbani yameisha. Bado huko tunakuja tena unaanza hayo hayo kweli?
Usiniambie swala la tumeongea yameisha. Yanaishaje ishaje? Ninachojiuliza yanaishaje ishaje?
Emi, una akili sawa sawa? Nakuuliza wewe kitu njochungia, una akili sawa sawa? Hivi anaongea shemeji hapa ni ya kweli kweli? Emi, ndio nilivyokutoa nyumbani nilikwambia uje kufanya mambo haya. Hivi ya kweli unamleta mwanaume ndani kwa shemeji yangu mimi? Kapata hasara kujenga nyumba hii, unamleta mwanaume na kushika shika makalio. Shemeji umesema makalio?
Hapana, sio makalio, nilimkuta anamshikashika miguu huu.
Miguu si ndio hayo hayo makalio shemeji, unafikiri unapooza jambo? Hapa jambo ila moto tu. Anavyomshika shika miguuni maana yake anapanda taratibu. Wewe ulipofika hapo umekuta ile amemshika kwenye magoti kwa chini, maana yake alikuwa anaendelea kupanda. Huyu alikuwa anafika mpaka kwenye makalio. Na hii ilikuwa ndogo tu chopo chopo, maana yake kama ndiko shikana shikana hivi wanaweza kupanda mzuka hapa hapa, wanaweza kutirulira. Sasa jambo hili mimi limeniuma kweli kweli, kwa sababu mimi sijamfundisha hivi. Hata marehemu bibi alifariki, marehemu mama Liezi Mapona, maskini ya Mungu, huko alipo Mungu amlaze mahali pema peponi, amesema kwamba unapofika kwa Bwana unataka kumstaarabu.
Unajua unachonitafutia wewe mimi ni marekesi. Alafu kumbuka hii ndoa yenyewe ya kushauriwa tu hii. Unajua kila ninapokaa ninapofikiria mimi sipati majibu. Hii ndoa wewe unataka kuikoroga na itakorogeka. Sasa sikia nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaki uende kokote wala sitaki kuona unatoa mguu wako hapa nje hapa. Unakaa hapa hapa, hakuna kwenda dukani, hakuna kwenda sokoni, wala hakuna kwenda kusalimia yeyote. Na kama mtu anatoa njelege zake kuja kukusalimia hapa, aongee ujinga aje kuona. Kama ni sokoni, dukani, sijui wapi, kote naenda mwenyewe. Una shida zako na kitu unataka, utaniandikia hata kwenye kikaratasi, nikiondoka naenda, nikija nakuletea. Sijui kama unanielewa?
Ah, jamani, mbona hii kali? Eh? Sasa ndo mambo gani? Yaani wewe ndio utoke uende sokoni, uende gengeni kweli? Hivyo vitu utakuwa nivifanye mimi. Na ndio maana ukanioa ili mradi nitimize majukumu. Sio ya kufanya wewe.
Sikia, hiyo unaoniambia kali ni sigara unazovutia bangi wauni. Mimi kali sijui. Nishakwambia kuanzia leo unakaa ndani, utoki. Na kutafutia tu sababu, kaa ukijua hilo. Na kadri muda unavyozidi kwenda ndo unazidi kunipandisha hasira. Nitaka ukae ndani wiki moja, lakini sasa hivi unakaa mwezi. Na kila utakavyonitibu itaongezeka, itakuwa miezi miwili, itakuwa miezi mitatu. Na siku nitakao kukuta umetoka nje, siku hiyo hiyo ndo mimi na wewe basi. Eh.
Mwanamke toka lini huku unahangaika hangaika kupechu kupechu kupenu? Namna hii naweza kupata asili nikakutwanga hata kibao, huwezi kuniuliza kwamba huyu kaka kanitwanga kibao au kanipiga na jiwe. Leo inaniuma kweli kweli. Na sasa ndio nazungumza, unaangalia angalia chini. Anasema shemeji haya kweli au?
Kaka, huyu anachozungumza si cha kweli. Ni uongo mtupu tu hapa anachokiongea. Huyu mwanaume wivu umemzidi. Nikienda sokoni ananifuata na mapanga. Kaka, hapo unapomuona huo mkono kapona. Ila ukopo amemtegua huko mkono amemkunguta katulia. Alinikataza humu ndani mimi nisitoke. Na wewe mwanaume aliyomkuta humu ndani ni mpaka kucha. Yeye ndo alinikataza nisitoke humu ndani. Kwa hiyo nimemuita mtu aje anisafishe miguu, mume wangu akija anikute nimependeza. Kosa imekuwa kamkunguta yule kaka watu na mimi pia kaishia kunipiga.
Shemeji anayeongea dadangu hapa ya kweli au?
Hii ni balaa sasa. Yaani kuniomba nikusaidie mtandio mmoja ndio unaniongezea na manguo mengine tena.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Hizi nguo utafua na safari hii umepatikana. Hamna kutoa miguu yako kwenda kwa bi mdogo. Hiyo ndo adhabu yako. Mpaka umalize zamu, sawa?
Tuko jeshi eh? Depo. Natakiwa nifate amri. Si ndio? Yaani wewe ni wa kunipa mimi amri. Eh? Umenioa mimi au mimi ndo nimekuoa? Alafu kumbe unataka kunizoea eti. Unataka kunipanda kichwani. Hivi wewe mwanamke utabadilika lini? Wewe ndo umenifanya mpaka sasa hivi mimi nikawa mke wa pili kwa tabia zako za ajabu ajabu.
Ni kweli shemeji.
Yaani kama vile pumbavu. Ni kweli. Hivi mwanamke ndiye anachungwa chungwa namna hii kweli? Alafu baadaye hapo unakuja unaniambia mimi, oh, mwanaume kaingia ndani kamshika shika miguu, amsoge mpaka huku, wakati wewe ndio mwenye makosa. Kweli unaweza kumkuta mtu anapaka rangi anafanya biashara yake anamsugua sugua miguu. Unataka umuulize hapa mnafanya nini? Kwenye moja na mbili nini ndani imeingia kati imetoka. Si nataka ufanye hivi. Sokoni kwenye tunasikia na mapanga kweli. Sasa wewe umeoa au unataka kukata kata nyama? Ona nywele zilivyokuchacha, maana kuheshimu vizuri tu, lakini unafanya mambo ya kitoto kabisa. Sasa namna hii kweli nyumba inaweza kuwa na upendo hivi? Wewe una kazi ya wivu, wivu. Maana hata akienda chooni unaona wivu sasa, unaona wivu hadi mende sasa. Huu ni upumbavu shemeji. Lazima nikuchane hata kama ndio kweli nakujaga kula msosi na nini. Unisaidie 100 200. Lakini lazima nikuchane.
Mwenzako kule yuko romantic, nikifika tunakuwa kama tuko studio. Ananiimbia anamuimbia, maisha safi. Nafika hapa wewe, hii ndio ubunifu wako huu.
Niwe romantiki, nisiwe romantiki, mimi hayo mambo hayanihusu. Na hayo mambo unayokuja unanisimulia sijui bi mdogo anakufanya nini, mimi sitaki kujua. Hapa ndani utafuata sheria yangu mimi kama mimi, sawa? Nasikia nikwambie tu mwanaume, ukimaliza kufua hizi nguo ndani vyombo vinakuhusu.
Hivi we Glory, mimi kwanza nikuulize kitu. Huo mkataba ambao tuliandikishana wa mimi na wewe wa zamu ya bi mkubwa na bi mdogo, ina maana katika mkataba wetu tuliweka mambo ya kwamba mwanaume anatakiwa afue, eh? Au mimi kama mwanaume majukumu yangu si yanajulikana? Majukumu yangu ni ya ndani. Nikitoka ndani ni kwenda kutafuta hela nikuletee wewe. Wewe ungekuwa wewe ungeweza? Eh? Na ndio inanifanya nigundue kwamba kwa nini wanaume tunaishi maisha mafupi. Sababu ni hiyo. Mizigo yote unanibebesha mimi. Nikitoka hapa nikabebe mizigo ya bi mdogo. Mimi saa ngapi nitaishi miaka mimi? Eh? Na hii imeniuma sana, sikufichi. Sijapenda.
Upende, usipende, mimi ndo nishamaliza.
Lakini kwenye moja na mbili vile vile na wewe dadangu unakosea hivyo hivyo. Huyu mwanaume, kwa hiyo kuna wakati lazima umsikilize. Sasa tutakula nini sasa kwenye moja na mbili? Mimi nimechoka jamani, hapo mnavyoniona na maumivu mwili mzima, napigika huko balaa.
Shemeji, kwanza kabisa ni kuombe radhi. Na wahenga wanasema siku zote mtu mzima akivuliwa nguo basi huchutama. Mimi nikiri makosa mbele ya mke wangu kwamba kweli tumekoseana kwa namna moja au nyingine. Maana wanasema hata hivyo vikombe kabatini vinagongana. Sembuse mimi na mke wangu ambao ni binadamu, hakuna binadamu anayekosa kasoro. Kwa hiyo tusamee sana shemeji, na tunaahidi tutabadilika kuanzia sasa hivi.
Hapa sasa umeongea. Hapa sasa umesimama kiume. Ehe, na ndi hichi kitu ambacho nilikuwa nategemea nikisema kwamba tukifika kule tunafanya solution. In the process of progress. Ehe. Nikajua mwishoni kabisa unaweza kusema oh, chukua vilago vyako uondoke. Maana yake huyu sasa ndiye anaenda kula ugali wa mbwa huyu. Nimekuja kufanya hii solution lakini mimi mwenyewe na jambo langu vile vile wanashemeji.
Wewe mbona kidao unataka kunichanganya akili yangu mke wangu? Eti kuona na kuniambia humu ndani hamna hata 100, yaani 100 ile hamna. Kwa hiyo sasa mimi zile hela nilizokuwa natuma zilikuwa zinaenda wapi?
Alafu mimi nimekosea nini? Hela nimeweka kwenye biashara, sijafanyia upumbavu. Haya, mbona unanitoa akili?
Yaani mwanamke una akili kweli wewe? Zinachaji kwa nini unajisikia kama unatukiongea? Mimi nilijua nikirudi hapa mke wangu nitakuta labda kuna 500,000, kuna 600,000. Kwa zile hela zote nilizokuwa natuma mama, umewekeza kwenye kazi yako ya vijola.
Upumbavu. Yaani mimi siiti kazi, ni upumbavu. Sasa mimi nimeenda kuhangaika kwa ajili yako mama, tufanye maendeleo humu ndani, lakini Kidawa.
Hapo kwenye kutokujielewa wewe ndio ujielewi. Mimi hapo kosa langu nini? Kwanza wakati unanitumia hizo hela hukuniambia hizi pesa za nini. Mimi nijua tu za matumizi. Lakini ushukuru Mungu nimepata mwanamke ambaye anajielewa, nimejiongeza.
Kwa hiyo ulikuwa unajua ni ya matumizi, si ndio? Hivi nikuulize swali. Ni mwanaume gani anaweza akakutumia 100,000 kwa siku moja na unaitumia yote ile inaisha?
Ah, usijali shemeji. Ni jambo gani hilo wewe sema tu. Mradi mimi nipo hapa, dada yako yupo, si tutalipokea.
Ah, mimi bwana shemeji nilikuwa nasemaje? Sasa ndio msimu umekaribia sasa, mwezi wa Ramadhani sasa. Nasema sasa mimi kule sijaoa, niko single mama tu. Maanake nimefikiria siku 30 si mchezo shemeji. Pale nimezunguka na wauni wanavuta bangi bara. Kwa hiyo msimu huu wa nani wa Ramadhani nikasema nije nikuwekee oda shemeji, nitakuwa huku. Nifanye fanye na mimi mpaka mwezi wa Ramadhani ukiisha niendelee na shughuli zangu.
Ah, ujue shemeji bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha kwamba unataka kuja kufunga mwezi mtukufu hapa kwetu au?
Nije kukaa hapa hapa siku 30 zile.
Ah, mambo ya Kitonga hayo au sio?
Umesemaje shemeji? Kitonga maana? Maana yake mimi napenda mteremko au?
Ah, namaanisha kwamba Kitonga ukiwa unaenda njia ya Iringa kuna kona, kuna mlima mmoja una kona nyingi. Pale panaitwa Kitonga pale. Hilo limeisha shemeji, karibu sana na nikutoe hofu kwamba kila kitu kitakuwa sawa na tuko pamoja sana.
Asante.
Wala hilo limeisha kabisa.
Na hivi dadangu anavyojua kupika, kuchanganya changanya na nazi na nini, anapindua pindua basi. Nimependa kweli kweli.
Ni matumizi gani haya? Ulishindwa kutumia mke wangu hata 10,000, 20, nyingine ukaeka.
Bonge bonge na kuheshimu na ujiheshimu, usinichanganye akili. Umemisi makofi, nitakupiga mibao sasa hivi, usinichanganye, umesikia eh?
Nisikize Kidawa mke wangu nikwambie. Sawa. Usione vile ninavyokuwa chaga chaga unavyonipiga ukajua unaniweza unanimudu. Sawa. Yale ni mapenzi yangu ya dhati kukuonyesha wewe mke wangu. Kukuonyesha jinsi gani ninavyokupenda. Ila usinichukulie eti kwa sababu naitwa Bonge na uwembamba ukachukulia unanimudu. Kama nina uwezo wa mimi kutoka kwenda kukutafutia wewe mahitaji yako ya muhimu na kurudi hapa ndani na kila kitu kaa sawa, basi usitegemee kama utaniweza. Sawa? Nakupa masaa, naondoka. Nikirudi nizikute hela. La sivyo ndio utanijua kama Bonge original au Bonge fake. Pumbavu.
Sasa hii shemeji. Naona nafua nguo za mkeo. Hongera sana. Maana ndio mapenzi yenyewe.
Sikiliza wewe. Maneno yako ya taarabu hapa kwangu siyahitaji, sawa? Swala la kufua nguo za mke wangu halikuhusu. Sema kitu kilichokuleta.
Okay, sawa. Hilo sio jambo lililonileta kwa sababu huenda ni mambo yako ya kifamilia. Kikubwa kilichonileta ni kwamba nimemleta ndugu yako, kapata majanga yake huko, kaomba nimlete kwako. Kwa hiyo ndo nimemfikisha hapa.
Hivi kumbe wewe ndo lile sikio la kufa lenyewe ambalo linaongelewaga. Eh? Ambalo hata ukilichoma na mdenge wa moto bado halisikii. Ndo wewe. Eh? Sijuzi tu mimi nawe tumekutana pale nikakwambia kwangu hutakiwi kuja bila kunipa taarifa. Leo unaleta migombogoro yako hapa afu unaniambia eti nimekuja sijui nimekuletea mgeni. Wewe unajua kwa nini mimi huyu sikumleta hapa kwangu? Unajua nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Unakijua?
Hicho sio cha msingi kwangu. Kikubwa nimemleta, nimemfikisha. Kwa hiyo basi fresh. Mimi na mambo yangu ya kufanya. Tutaonana siku nyingine.
Mtizame shepu lake kama kifuero. Au wewe ndo kifuero chenyewe?
Kimbona kitendawili, chumba cha kiza, mchumba kashindwa kukaa, kurudi geto kakataa kabisa, Bize na mitaa, wajanja wamemwadaa. Anasema au tuseme ndo kisirani. Au tuseme ndo kisirani. Yes. Au tuseme ndo kisirani. Kuna maisha unayatamani, mimi sina.
Sasa hapo unatakiwa ushuke. Maisha unayatamani.
We nani?
Brother, mimi naimba. Na ngoma yangu TikTok huko na trend. Watu wanafanyia challenge. Inaitwa Kipenda Roho. Misobisho ila unajua.
Mbona kama nyimbo yangu?
Kumbe ngoma yako.
Hebu kuwa serious mzee. Sema kilichokuleta.
Unajua mimi msanii mkubwa. Sitaki kuzunguka sana nikajielezea nikaona labda najipaisha. Mimi nilikuwa nafanya bongo movie. Naigiza vibaya. Nimeigiza huko huwezi kuamini, wamenidhulumu pesa zangu. Wameniahidi watanipa pesa kiasi fulani. Movie ikienda, movie washauza sasa hivi pesa sioni.
Pole kampuni. Pole sana bwana. Da. Pole sana.
Achana. Sasa nikaona bwana nije zangu kwenye muziki huko. Katika pita pita zangu hapa nikasikia wanaimba.
Mama ndo hivyo. Yaani mimi yule mzee kwa kweli ananichosha. Kila engo zangu nakopita yuko, kila ninachokifanya yuko. Alafu kazi yangu mimi haiheshimu wakati ndo kazi ambayo inamlisha. Yaani tangu akae hapa alishai kutupa nini? Alishai kuleta chochote ambacho tukaona kwamba huyu mzee sasa kafanya kitu? Wakati sisi tunachokifanya yeye ndo anakitegemea. Ananidharau mimi. Wakati mimi ndo naweza nikajiita baba wa familia. Eh?
Bwana wewe kakeni ulivyoongea. Maana nikiongea mimi humu ndani naonekana na mdomo, naonekana sina adabu. Maana yule mzee akinikuta tuko barabarani na marafiki zangu au akinikuta na watu zangu natembea nao huko barabarani, mara aanze kunifuatilia, aniulize ulize maswali yasiyo na faida. Hivi kwanza mama, nikuulize swali. Hivi yule mzee ulimpendea nini? Maana hata hamjaendana.
Wekelele we. Pumbavu sana we. Nyo, wana ngwingwingwi nyie. Hivi nyinyi mtakuwa mna heshima kitu gani? Yule ameona toka wadogo wadogo nyinyi. Hamjijui hata akili hamna. Kosa gani anawafanyia? Mnanielekeza mimi maisha. Yule baba yenu atabaki kwa baba yenu tu hata mkifanyaje. Ng'ombe Ulaya nyinyi.
Na mimi labda naweza nikatobolea huko.
Da, kweli mzee wangu. Lakini harakati za mziki unazijua lakini? Unajua mziki ni tofauti na bongo movie, na mziki una principles zake na bongo movie na principles zake. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vyema ungejua sheria zake ili ujue ni jinsi gani zitakusaidia.
Hicho sio cha kuogopa. Sheria imewekwa ili ivunjwe.
Kwa hiyo mzee, mimi nakwambia vitu vya maana, unaniambia vitu vya kipuzi. Eti sheria imewekwa ili ivunjwe kweli?
Lete bwana, hamna sheria iliyokuwa ngumu. Wewe sema tu sheria.
Sheria ya kwanza mzee wangu, hutakiwi kula dagaa. Sheria ya pili mzee wangu, hutakiwi kunywa maji ya baridi. Sheria ya tatu, hutakiwi kula viubuja ubuje hivi, vibiskuti, vijuisi, hutakiwi kuvila.
Mbaya hiyo. Hapo kwenye dagaa hapo naweza nikajikaza nisile. Sema hapo kwenye soda ndio kwenye tatizo hapo. Unajua mimi mtu mkubwa na aliko mashughuli makubwa makubwa, naenda kule nakuta soda limekaa pale la baridi. Unajua likiganda ganda la barafu, wewe unaweza kuvumilia.
Mama, mimi sina baba kama yule. Yule hatufanani, hatuendani, yani hata siku moja haiwezi katokea. Mzee kama yule bwana, ana ndevu kama beberu. Yule ametulea tu. Kwa hiyo yani yule ni mshikaji tu. Si umenielewa vizuri eh? Alafu kitu kingine mama, yule ulimpendea nini? Eh? Mzee hajielewi kabisa, yani yule hatuwezi hata tukamtambulisha kwenye ukoo wetu. Ile ni aibu mama, yani umemleta yule kuja kututia aibu sisi. Umemleta hapa sisi tunamuona, kwa lazima atuheshimu.
Mzee mwenyewe pesa hana. Akija hapa kuta ugali wa bure, ale ugali, ashibe, aende kwenye vijiji vya kahawa, ndo kazi yake ilobaki. Kwa mama, hapa inabidi ukae na huyo mzee, sijui ndo huyo bwana wako, mjadili mjue na kuwaje. Tena ikibidi na humu ndani aondoke.
Swala kumfukuza hilo haliwezekani. Kumfukuza sitomfukuza kamwe. Nyinyi mmewakosea, mmeniambia, mimi nitaongea naye. Lakini sio hivi kirahisi rahisi tu nimwambie kihangaiko, toka mume wangu si hivi na hivi, watu wamekosea. This is Kolongaze.
Aondoke. Sasa ipo hivi, asipondoka yeye, mimi nitaondoka humu ndani.
Kijuso, wa kijuso. Huyu mtu siku hizi kawajeuri huyu. Umeona dada yako tufanya hapa.
Sasa kama huwezi kufuata hizo sheria, hapa kwangu mimi umekuja kufanya nini?
Nitakaza, mimi si mwanaume, lijali. Kwanza kuniambia Dogo Lema ali dagaa, anywi soda.
Mwenzako uko serious na mziki. Wewe unavyoambiwa mziki pesa unachukulia poa eh?
Uongo huo. Juzi nimemwona kabisa Doto Magari anampost pale anakula chips kuku na soda ya baridi.
Sasa unashindana naye yule mzee. Wenzako mpaka anafika pale ujue atumii hivyo vitu. Yaani anapiga kii za juu kwa sababu hivyo vitu havitumii.
Kii ndo nini?
Kii ni namna fulani ya kutofautisha sauti.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu nye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha. Nyanya tumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.